Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameibuka kuwa mshindi wa tuzo mbili. Hakika huu mwaka unaisha vizuri kwake. Kama aliweza kufungua na matuzo, kwa sababu mara nyingi sana huwa tunaona namna ambavyo Zari anatuambia ama anatuhabarisha kwamba amekuwa nominee katika vipengele fulani, katika tuzo fulani, na kuna nyingine ambazo huwa anashindwa na nyingine ambazo huwa anashinda. Lakini hizi ambazo zimetolewa karibia na mwaka kuisha, hakika zitaufanya ama zimeufanya mwaka wake uishe vizuri, kwa sababu unapozungumzia tuzo ni kitu kimoja kikubwa sana cha heshima, cha kuthamini kazi ya mtu, unaona, na inakuongezea kitu fulani hivi katika mambo yako ambayo unayafanya, kwamba ujione kwamba niko sehemu ambayo kweli kabisa I have to, yani natakiwa niendeleze juhudi ama natakiwa nifanyeje, yani kidogo unajiona kwamba da, yani kuna watu ambao wananifuatilia, kuna watu wananiona, kuna vitu ambavyo nafanya vinawagusa watu na kadhalika. Kwa nahisi ama nafikiria kabati lake litakuwa limejaa tuzo nyingi kweli kweli. Hizi ni tuzo za South Africa zinazoenda kwa jina la African Social Entertainment Award, na cha kushangaza Zari ameibuka katika vipengele vyote viwili ambavyo alikuwa nominee. Alikuwa katika vipengele viwili na naamini kwamba ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kuna wenzake ambao alikuwa anashindanishwa nao, lakini vipengele vyote viwili ameibuka kuwa mshindi. Kuna kipengele hiki cha Entrepreneur of the Year ameshinda, lakini kuna hiki kipengele cha Sophisticated Women of the Year nacho pia ameshinda. Ni hizi hizi tuzo za ASEA za 2021 African Social Entertainment Award za huko. Kwa Zari bana amekuwa mshindi, na hiyo page ukijaribu kwenda pale wameposti kila mshindi, na miongoni watu waliopostiwa ni huyo Zari, na comment nyingi sana watu wamemfuata kule Zari na kumpongeza. Sasa ukitaka kujua kwamba Zari ni mtu ambaye anakubalika sana, hebu nenda katazame idadi ya comment na like alizokuwa nazo ukilinganisha na za wengine ambao wako pale nao ni washindi. Yaani Zari ana watu wengi nyie jamani, watu wengi sana wameenda pale wamecomment. Nafikiri hakuna wengine pale walioshinda yeye, lakini sijui ni kwa nini, lakini tunaelewa mambo yake ambayo anayafanya na kadhalika. Kwa Zari hapa, hii page ilimposti ikaandika "Congratulations to Zari the Boss Lady for banging this year's award under category for hii ni Sophisticated Women of the Year." Zari akaenda pale akacomment akasema "Thanks, thank you, I'm so honored." Alafu nikaona reply ama comment pia ya Uncle Shamte, mkwe wake huyu, alimwambia Zari the Boss Lady, yani ni boss lady as usual, yani kwamba yeye ni boss kama kawaida yake. Kwa hiyo ni lazima matuzo yaongezeke, mapesa yaongezeke na kadhalika. Kuna watu wengine wanaulizaga kwamba hivi ni kwa nini tuzo zinaendaga tu kwa hao ambao ni mafanikio, kwa nini msiwaangalie wale wengine ambao wanastahili chachu, yani kwamba kwa nini msiwashindanishe wale wengine ambao unaona kabisa kwamba ni wadogo, wanahitaji kitu fulani, kwa nini sasa inakuwa hivi? Au ukiacha ushindani, kwa nini msiwe mnagawa tu kwa wale ambao mnawaona wanahitaji kufanyiwa kitu kama hiko, hata kama yani unajua, si wapo, umenielewa. Kwa Zari ni huyo hapo, ni boss lady as usual, na bado anazidi kuongeza utajiri kwa sababu tuzo haiji hivi hivi tu, kuna mapesa ambayo yanaambatana nayo na kadhalika. Kwa hiyo ameshukuru hapo hiyo page au amewashukuru wao walioandaa hiyo kitu kwa kumfanya kuwa mshindi, lakini sio wao wamemfanya, ila kupitia kura za wadau. Na Zari wala hakutumia, I mean, hatumiagi muda mrefu sana katika kujitangaza kuomba kura za watu. Yeye tu akiwa nominee sehemu fulani, utakuta pale anaenda na screenshot kile kitu ambacho amekiona kwamba sehemu fulani maybe hiyo page imemposti kwamba naye amechaguliwa kuwania tuzo fulani, anaiweka tu pale screenshot, basi anamaliza. Sio kwamba kila siku ukienda utaikuta kwamba oh, nipigie kura nifanye nini, wala hafanyagi kampeni. Sema tu watu wanamuelewa, wanamfahamu, wanaenda wanafanya mambo yao kule, mwisho wa siku Zari anaibuka kuwa mshindi. Kwa Zari ameshinda hapa. Uncle Shamte nimeona comment yake anamwambia "Boss lady as usual." Wengine wanasema "Congratulations dearest Z. Mama T, you deserve the best." Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema "Congratulations dear, I voted for the first time in my life because of you." Asa, this is love. Mwingine anasema "Congratulations." Mwingine anasema "Congratulations." Wengi sana hapa wamempa.
Wamempa hongera. Hii hapa ni iko kipengele kingine, kuna hiki cha Entrepreneur of the Year, mjasiriamali wa mwaka. Unafahamu Zari vitu vingi sana anavifanya, yani ni mtu ambaye ni kokote pale anafanya, huku yupo chuo kama CEO, huku sijui yuko wapi, maduka yake anaendesha huku nini. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya katika kuhakikisha kwamba haridhiki na kitu ambacho yuko nacho, and still anaendelea kupambana, yani anazidi yani tuseme, unajua bana, kuna mtu akipata tu 10,000 kesho haamki. Ehe, yani kuna mtu ambaye akienda tu akichakalika huko akapata 10,000, 5,000, 3,000, basi anaona hii tayari, kesho siamki tena, hapa siku mbili hivi najua itanisogeza, afu ndo nini ninyanyuke tena niende nikachalike. Wakati haitakiwi. Kila siku unatakiwa utafute namna ya kuendelea kupambana, usitosheke na kitu ambacho umekipata, kiwe ni kikubwa kiwe ni kidogo. Na ndio maana hata nao unaowafahamu wewe matajiri hawalali, kila siku vitu vidogo vidogo. Utamkuta mtu anabuni mandazi, kibiriti, mswaki, nini, yaani vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kabisa vina thamani ndogo, lakini kwake unaona anajiongezea vitu fulani hivi. Ni kwa sababu yaani hataki kuridhika na pale ambapo alipo, na ndo hao ambao wanaitwa matajiri ama wapo kwenye listi za matajiri wakubwa duniani. Sasa Zari naye anaelekea huko jamani, Zari anaelekea huko, ni anapambana kweli kweli. Kwa hiyo hata hiki kipengele cha Entrepreneur of the Year, she deserve it. Hapa watu wengi sana wamempa hongera, pia naye amekuja amesema so honored, yani anaheshimu, yani tuseme da, yani nafasi kubwa sana, kwa sababu na hii pia walimposti hapa Zari na comment ni nyingi pia, wengi wamekuja hapa wamecomment, wamempongeza Zari katika hivi vipengele viwili ambavyo Zari amevipata. Lakini huku Bongo bana tumewakilishwa na Anko Shamte. Mtazamo wako ni nini? Unafikiri Zari amestahili kupata hivyo ama ndo vile? Maana kuna watu wengine oh, amependelewa sijui nini. Unafahamu haya mambo ya tuzo bana huwa yanakuwaga na magomvi ugomvi mengi, ndio maana wengine mastaa wakubwa tunapata kushuhudia kila siku wakikataa kuwekwa kwenye tuzo ama wakikataa kwenye mambo ya tuzo, wakiamini kwamba da wanatuka mambo fulani hivi, japokuwa yana thamani, yanaongeza vitu, yanakuongezea vitu fulani hivi, yes, lakini sometimes wengine wanakataa kwa sababu zao wenyewe. Lakini Zari ameweza kushinda hivyo vipengele viwili. Kwako unamwambia kitu gani? Mwaka wake wa 21 ndio unaisha hivi kwa kushinda hizo hapo. Hatuwezi kujua, labda kuna nyingine huko ambapo matokeo bado hayajatoka, sababu mwaka huu nimeona Zari akipromote sana kushindanishwa katika tuzo mbalimbali, vipengele tofauti tofauti, na hivyo sasa ameshinda kutoka South Africa. Drop comment yako hapo, lakini bila kusahau naye pia kupitia Insta story yake Zari aliriposti hawa, aliweza kuriposti kutoka kwenye hii page ya hawa wa African wa ASEA 2021 hawa. Aliweza kuwa reposti pale akaandika thank you for the votes. Kwa hiyo aliwashukuru pia wadau wake ama mashabiki kwa kumpigia kura. Ni jambo la muhimu kweli kurudisha fadhila ama kusema asante, hata kwa mtu ambaye unaona kabisa hajakufanyia kitu, lakini neno asante huwa lina nguvu sana. Kwa amewashukuru watu kwa hivyo, kwa kura amerudisha fadhila ili watu wajue kwamba bila kura zenu mimi nisingeweza kufanya hiki kitu ama kufanikisha. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.